Na Wizara ya Afya imethibitisha visa 153 vya ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti tatu ambazo ni Migori, Kisumu na Nairobi. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, katibu mkuu wa afya ya umma Mary Muthoni amesema kuwa visa 53 vimeripotiwa katika kaunti ya Migori, huku 56 vikinakiliwa Kisumu na 44 vilivyosalia vikiripotiwa jijini Nairobi. Aidha, Muthoni amesema juhudi na mikakati kabambe zitakumbatiwa ili kuzuia maambukizi zaidi ya ugonjwa huo. Aidha, Muthoni aliwasihi wananchi kuzingatia usafi kama vile kuchemsha maji ya kunywa pamoja na hatua nyingine za usafi wa kibinafsi hasa msimu huu wa mvua unapoendelea ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
Therefore, we have enhanced our surveillance across the country to ensure that we have surveillance activities which are strengthening the communities to ensure there is early detection of any form of disease. We have also had laboratory investigations enhanced so that we test all our diseases in this country and any outbreak in the country. We are scaling up our risk communication. Information and messaging should go to the people. I'm calling upon all the stakeholders, the church, the religious leaders, the donor community, the schools, Ministry of Education. The schools are opening next week. So I'm calling upon each one of them to help us with messaging and help us with risk communication that will get to the people on what to do and what not to do.